Today, we've had the pleasure.
Kabisa kabisa. From Kenyatta University, the home of youth, the home of Gen Zs, the home of millennials. Nani hajapitia hii Kenyatta University? Ukuwe wewe ni kijana ama wewe ni mzee. We are continuing to build a community of KUTV Rise Today Art and Culture Monday. Kutoka hapa kupanda hadi tuende mpaka Timbuktu. Huyo anaitwa Michelle Wamboi, is an intern doing production, she's an intern doing hosting pale hivyo, ana learn. A very superb and incredible interview hapo hivyo with the Juliet Kuria, who is a fine artist, anafanya murals pale hivyo. I remember in the month of month tulikuwa na artist bado wa murals as we were celebrating or promoting mental health resilience through art na vitu kama hizo. Kazi safi kikosi kinafanya pale hivyo on the other part of studio, na saizi tunaingia upande mwingine wa studio kwa mpigo tena zaidi. Popote pale ulipo, you are still tuned in to KUTV Kenya, na tuko live on YouTube KUTV Kenya, tuko live on Facebook KUTV Station, na vile vile page pale hivyo KUTV. Leo tumekuandalia makubwa tena zaidi, tunataka tuingie in the world of screens na in the world of theaters, show, show, show after show. So tutakuwa tunaanza na Get Real. Get Real ni reels kutoka kwa DocuBox, East Africans Documentary Film Fund, ambao wameweza kuzisponsor. Zinaongelea kuhusu maswala ya SRH, bold conversations that we are not able kuongelea hapo nje kila time. Wanaziweka into short films, alafu watu wanapata kuwatch na kufurahia, na zitakuwa zikiscreen. In fact, zimekuwa zikiscreen kutoka 6th, alafu kutoka 6th tunaingia 13th. After 13th, next screening itakuwa 20th, and then kutoka hapo hivyo 27th. Zote ukiwa unaletewa courtesy of DocuBox with their partners. Partners namaanisha watu kama vile Hewlett Foundation, watu wengi sana ambao tutakuwa tukiongelea. Na in that particular conversation tutakuwa tunaungana na LC Kariuki ambaye ni production manager, director, filmmaker. Ni nini hajafanya huyu madam? Tupate kuelewa her journey into the world of filmmaking, her journey in this premiering of these short films by DocuBox, na ni nini we can learn from that journey, ni nini we can learn from her project, na ni nini we can learn from herself as a creator. Tutoke hapo hivyo bado tuweze kuingia, kuna filamu nyingine nayo pia mmoja noma tena zaidi inaitwa I Regret. Regret. Nitakuwa naungana na head of marketing and head of marketing pale Barizi Pictures kwa mpigo tena zaidi tuongele kuhusu hayo yote. And then for those of you wenye wamekuwa wakisomea art, theater, films in the universities zenye ziko Nairobi, then you have participated actively kwa shows ambazo zinaendeleaga, maybe Kenya National Theatre, maybe huko Baraza Lab, and all the theater halls that we have in this country. You've met Dr. Zippy Okoth, ama you've heard about Dr. Zippy Okoth, or you've been taught by Dr. Zippy Okoth. Leo ndakuwa naungana na marketing director wake tupate kuongelea her one woman show inaitwa Foolish 40s kwa mpigo tena zaidi. A production manager, sorry, production manager, sio production marketing, it's a production manager. Anaelewa hii product vizuri tena zaidi. Taka tukae hapa hivi, tukae chini, tuchambue Dr. Zippy the same way tungemchambua akiwa, tuchambue unoma wa Foolish 40s and why it's important for you as a creative, as audience, as a Gen Z mwenye siku moja utafika mahali uzeeke ufike 40s. What are the lessons tunaweza learn pale hivyo na zinaweza kutusaidiaje kwa mpigo tena zaidi? And then after all that bado tuko na magazeti kwa mpigo tena zaidi. Naangalia magazeti and the first feeling I get as a host, as a youth 32 years old, na feel too worried, na feel worried. Ruto hits 1,000 days. Na question is not about how good he has been spending these 1,000 days. Ukiangalia matters economy yamepewa kipaumbele on the dailies, Daily Nation ndo nimeshikilia. Wanasema the GDP ya Kenya has grew by 4.8% in 2022. Hii ni 2022 pre-election, and then kutoka hapo hivyo ikadrop to 4.7 in 2024, 2 years in. Kama wewe uko pale hivyo na ni kijana, unapiga hesabu za 2 years, unaulizagwa in 2 years unataka kufika wapi? Sisi kama nchi in 2 years kutoka 2022 tulikuwa tumeshuka chini. However, wanasema inflation Imeweza kupanda kidogo ama kudecrease kidogo, meaning that watu wanaweza afford vitu. But how when watu wanaingia wanapiga budget ya thao na inakuwa haikusaidii? Magazeti yanasemaje? Yanasema inflation was 7.6 in 2022, 7.7 in 2023. As of May 2025, inflation has decreased to 3.8%. Wewe kama Mkenya wa kawaida mwenye huwa na interact na consumption of goods kila day, niambie, how is inflation rate in the country? Ukiifeel hivi, ukijithukia, unafeel iko wapi? Mambo ya health, wanasema on universal health coverage, 8571 UHC workers have been hired by the Ministry of Health, ama were hired by Ministry of Health in 2022. If you're talking about in 2022, then tushaingia mambo ya pre 2022. What has President Ruto done between 2022 September to 2025 June? Hizo ndo vitu tutaangalia, hizo ndo vitu ziko kwa scorecard yake, na kuna wengine ambao ni wageni. We are talking about the big bad boy Mbadi. CS Mbadi's budget to hurt farmers and school children, wamama na watoto. Hao ndo wanaumia zaidi ama hao ndo wataumia zaidi kwa budget ya CS Mbadi. Wanasema school feeding, fertilizer and seed subsidies and varsity plans affected kwa mpigo tena zaidi. Wewe kama kijana especially, unajua kama saizi tuko kwa msimu wenyewe KUTV is also doing the short courses on practical training in media. So tuna integrate students from universities and from college, wanakuja tunafanya kazi pamoja, na nikiwaangalia mbele yangu hao ndo wengi zaidi. Nikiangalia mambo ya varsity plan affected, nashangaa how is our future like? Sisi kama vijana tunaelekea wapi? Na kwa wale vijana wenye wanajituma tena zaidi to ensure that our voices are being amplified, maybe via social justice, maybe via civic education, ndio hawa wanauliwa. Na angalia gazeti la The Standard, and Kenyans are in a dark era ama dark mood, looks like 1982, looks like 1992. Young souls still lamenting, young souls still asking for justice for Albert Ochieng. Gazeti linasemaje? Killed by police. Police gave a laughable explanation in a fruitless cover-up after a youthful Kenyan died in their hands hours after arresting him in Homa Bay and transporting him to Nairobi. As inconsistencies emerged, said to be an insulting tweet against their boss. Tweet. Si hata alimkuta akamwambia wewe mzee, wewe ni mbaya sana, kwenda nyumbani. Ni tweet. Tweet, guys. Maybe even the boss hakuwa active on Twitter. Revealed a growing pattern that points to existence of a bloodthirsty unit ready to kill for the state in a continuing frenzy of abuse of Kenyans. Who will save Kenyans is the questions the editors of the Standard Media Group through the Standard newspaper, Kenya's bold newspaper, are asking. We are coming from a time when our president went on international media in the presence of an international president, president of Finland, and declared that his country, is it his? No, our country has stopped abductions. But later tukasikia ho mtu amekuwa abducted, wakasema ni kipindi. Later tukasikia ho hatuna MP. Saizi hatuna vijana, hatuna voices. We are still in the same situation. Kenyans, what are you doing about it? Tufanye hivi. As we are thinking about what we can do, juu hapa hivi the question still lies with us. Who will save Kenyans? It's Kenyans who can save themselves. Nataka tushushe pumzi tena kabisa, tuingie kwa maswala ya art, tutumie hii session kujibamba 4 hours, tusithink hizi vitu zote, tuangalie tu the positivity of life kutoka art kwenda culture, tuoanishe na mambo ambayo yanaendelea in our day to day or state of the nation politics, papa hapa on Art and Culture Monday. Na tutaanza hii yote through kuingia barabarani, ni kuangalilie kuna kaaje ama ni kuchanue hapa na pale, na itakuwa fit tena zaidi. Unaniita Ojwang, mtoto wa Mariam, Senior Warrant Officer 1 ama Luteni Kanali. Karibu katika show, twende barabarani.
Sure Kenyans are up na bado wanajituma tena zaidi. Naangalia Eastleigh kameshikana kila mahali, maeneo karibu Muthaiga Square kameshikana tena zaidi, na hapa hivi lazima kashikane always asubuhi, as long as it's not weekend, as long as it's not Eid al-Fitr or Eid al-Adha, lazima katashikana as watu wa Kiambu wanashikana na watu wa Nairobi kuingia kupiga mboka. Ni maeneo karibu Pangani hapo hivyo Juja Road, it's all red. Hata ukisema ati uhepe unataka kuingilia yale maeneo ya Prime Orthopedics Kenya, huko kote ni jam, hakuna mahali unaweza potelea. Ukiingia tao ndani Kenya Railways hapo hivyo na Nairobi Expressway chini yake yote inakaa red tena zaidi, na hii red inaanza kutoka maeneo ya Masai Market ukuje mpaka Railways bus station, bado kuna red pale hivyo, inapungua pungua as unaingia expressway, but as unasonga ndivyo hiyo red bado inaendelea mpaka kuingia Masaba. Watu wa Lang'ata, Lang'ata Road is still red kwa mpigo tena zaidi. Hiyo bado ni red kwa mpigo tena zaidi. And ukitoka hapo hivyo unaingia side ya UON hapo hivyo kwa barabara ya Uhuru Highway kuna ka red, University Way ina ka red. Mkenya, wewe uko side gani ya the city? Where are you getting delayed at ukielekea job? Watu wa Mombasa, I'd love to hear from you. Natumia map ya Nairobi, but I'm sure through our X platforms pale hivyo @OjwangMariam, @KUTV_Kenya, ama vile vile ukihusisha @MathreeRoute, I will get to know vile barabara iko kwenyu na nitaeleza Wakenya watu wetu wa Nakuru. I've heard that siku hizi signals ziko very strong in Nakuru. Au, watu walikuwa wanauliza sana mbona signals zinaingia fiti sana kwa Nyanza and Lake Region, but ukifika Nakuru inakuwa shida. Yet ukiingia Nairobi unaweza nini, yet kuna vile zinaweza pita pita. So I'm glad kusikia watu wa Nakuru mnatupata vizuri tena zaidi. Hiyo ni noma. Kuna kitu nilikuwa ni tease hii, alafu ndo tuingie break kidogo. Tuna tease nini mama? Tuna tease show yake Dr. Zippy Okoth. Mimi nimekueleza kuhusu Dr. Zippy Okoth and I've been an ardent follower of Dr. Zippy Okoth from her life as a lecturer to her life as an artist to her life as a girl. Vile anasema life's foolishness starts at 40s. Sisi sijafika 40, bado niko 32 years. Na wonder how is that life 8 years from now kwa world ya mama ya Gen Z ama mama ya teenagers mwenye bado ako so passionate about art, about culture like myself. Nataka ni learn. If nataka ni learn hizi vitu zote, pia wewe ungetaka ku learn the same. How best can we learn this if not kwa work ya artist? Juu artist anaweza jiexplain more kwa kazi yake through yeye kujisemea. That's why Foolish 40s is so important to you. We'll be having production manager on set tupate kuongelelea hii project na vile inaweza kukusaidia wewe. Tuingie break kiasi, nipate hata kunywa tu maji kiasi, hata kani tuenge. Tukirejea tuendelee kunyonya utamu wa Art and Culture Monday on KUTV Rise Today.